Tunaendelea na fundisho letu uchambuzi wa kitabu cha Ayubu, ikiwa ni part 4. Ikiwa ni part 4, lakini tulisema lengo letu haswa si kuchambua kwa undani kitabu cha Ayubu moja kwa moja, lakini ni namna ya kuelezea kitabu cha Ayubu, ni namna ya kukisoma. Tunafundisha namna ya vile unavyoingia kwenye kitabu cha Ayubu, ni namna unavyoweza kukisoma mpaka uje kukielewa, kwa sababu watu wamesoma kitabu cha Ayubu kimesalisha mafundisho mabaya, kimesalisha nyimbo mbaya. Kwa pamoja, nyimbo zimetungwa kutokana na kitabu cha Ayubu, nyimbo ambazo hasiko kabisa in line na character ama wasifu wa Mungu. So tunafanya kuelezea namna ya kukisoma na kukielewa kitabu cha Ayubu. Siku moja atakuja kujifunza hata kitabu cha Ruth. Unachitanga Ruth ama Ruth. Watu wanasoma wanaona tu akina Orpa, wanaona ni picha picha. Lakini utakuja kujifundisha ukaona kumbe hiki kitabu kinafundisha Kristo. Kuna habari za kina Mordekai, kina Esther. Watu wanasoma Esther wanaeleza tofauti, lakini ukisoma habari za Esther kina Mordekai, hiyo story unafaa umuone Kristo. Haleluya. Usipoona kufa na kufufuka kwa Kristo huko ndani, bado hujakisoma kitabu kile. Ndio tulipokuwa tunaendelea kuona kitabu cha Ayubu, tunaona kabisa kuna haki mbili zinaonekana ndani ya kitabu cha Ayubu. Haleluya. Kuna haki ipatikanayo kwa imani ambayo ni haki ya Mungu, na kuna haki inayopatikana kwa sheria ambayo ni matendo ya mtu, juhudi binafsi. So tuende kwenye kitabu cha Ayubu 32. 32. Kitabu cha Ayubu 32. Ndugu Joshua aliniambia hatutakuwa naye pamoja, kuna mahali ameenda kutembelea ndugu wa katika wokovu. So aliniambia ameenda kutembelea ndugu fulani kule Kangemi kanisani kwao, so tutakuwa naye pamoja leo. Next Sunday kwa majaliwa tutakuwa pamoja. Amen. So unaweza kuwa unajiuliza kwa nini hujamuona. Alisema kuna mahali ameenda kutembelea ndugu wengine katika imani ama kwa habari za wokovu. So nafikiri akija atatueleza zaidi labda, si ndio? Mimi nimefikisha ujumbe, usiulize ako wapi, jua kwenye yuko, ameenda kanisani mahali fulani. So tulikuwa verse 3. Hebu nilikuwa nataka tuangalie kitu hapa. 32. Hebu mtu anisomee 32 verse 2 ya Ayubu. Inasemaje hiyo?
Anasema hivi mstari wa pili. Ndipo zikawaka hasira za huyo Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi katika jamaa ya Ramu juu ya Ayubu, kwa sababu alikuwa amejipa haki mwenyewe zaidi ya Mungu.
So Ayubu alikuwa amejipa haki mwenyewe zaidi ya nani? Zaidi ya Mungu. So kuna mtu kujipa haki yake mwenyewe ambayo nimeshangaa sana, tumefundishwa asubuhi na ndugu Robert kwenye Roman chapter 10 verse 1 mpaka verse 4 pale hivi. Si kama tunaweza fika pale uone haki. Nataka tuone haki ambayo Ayubu alikuwa nayo. Nafikiria Paulo amefundisha. Tunaweza tukaona haki gani ambayo Ayubu alikuwa nayo. Roman chapter 10 inasemaje?
Anasema hivi, ndugu zangu, ninataka na kutazamia kwa moyo.
Nitakayo sana.
Oh, nilikuwa nasema version tofauti.
Oh, soma tu tusikie. Soma tu ya version tusikie.
Anasema ndugu zangu, ninataka na kutazamia kwa moyo wangu wote hao wananchi wenzangu wakombolewe. Anasema tena nawaombea kwa Mungu daima. Mstari wa pili anasema maana naweza kuthibitisha kwa niaba yao kwamba.
Huyo ni mstari gani? Hebu acha tusome hii version nyingine. Acha nisome hii kwanza. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na tua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Nafikiria kwa ajili yao anazungumzia Wayahudi.
Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. So anazungumzia Wayahudi kwamba walikuwa na juhudi kwa Mungu, walikuwa na juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. So anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu. So kwenye kitabu cha Ayubu tumeona kuna haki ya Mungu iko ndani. Alafu anasema na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe. Tumeambiwa Ayubu alikuwa na haki yake mwenyewe. Haleluya. So Ayubu angekuweko wakati wa Paulo, still Paul angemuinclude ndani ya Wayahudi. Haleluya. Kama Wayahudi walitafuta haki yao wenyewe mbele za Mungu, Ayubu naye tunaambiwa pia alikuwa na haki yake mwenyewe. Haki yake mwenyewe. Hebu tusome tusikie hiyo haki yao, haki yao ilikuwa haki yao wenyewe. Anasema hawakujitia chini ya haki ya Mungu. So kuna haki ya mwanadamu na kuna haki ya Mungu. Haki ya mwanadamu tuone huku mbele. Verse 4. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminie ahesabiwe haki. So tunaanza kuona sheria inatajwa ndani. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria. So kuna haki itokayo kwa sheria. Haleluya. Haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanye hiyo ataishi kwa hiyo. Alafu anasema bali ile haki ipatikanayo kwa imani. So kuna haki ipatikanayo kwa imani na kuna haki ipatikanayo kwa sheria. Haleluya. Paul, kuna mahali pengine Paul anaandikia kanisa anawaambia hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Haleluya. So haki ipatikanayo kwa sheria ni haki ambayo inahusisha kuchinja wanyama kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Haleluya. Unachinja, unawategemea wanyama kwa ajili ya kupata msamaha. Na kweli Ayubu si alichinja pia. Ayubu alikuwa anatoa, kuna sadaka alikuwa anasitoa kwa ajili ya kufanya nini? Kulinda watoto wake. Vitu kama hizo ni vitu ambazo ni akili ya mwanadamu, si Mungu hajakisa tufanye hivyo. Sasa Ayubu alikuwa na haki yake mwenyewe zaidi ya Mungu. So Ayubu alijihesabia haki zaidi ya Mungu. Aliona yeye ni mtu bora zaidi hata kuliko Mungu. Haleluya. Na huku tunaambiwa mstari wa kwanza wa Ayubu huku kuanzia anasema Ayubu alikuwa mwenye haki, mchaji wa Mungu. Ni kama vile ambavyo Kornelio anaitwa alikuwa mwenye mtu mwenye mchachi wa Mungu, si mcha Mungu, sijui nini na nini. Lakini unakuta kwamba matendo yake ya alikuwa mtu wa matendo mema. Alifanya mema, alisaidia watu. Lakini ilimbidi la kwamba aonyeshwe njia kamili, maana matendo yale hayatampa wokovu. So alionyeshwa njia ya kweli. Aliota ndoto ambayo ilimuelekeza amuite Petro aje aseme, amuelekeze kwa njia inayofaa ili apokee wokovu. Haleluya. So hatupokei wokovu kwa matendo mema ama kwa juhudi zetu. Wokovu si kasi yetu. Wokovu ni kasi ya mwingine ambaye ametualika sisi kuingia katika kasi yake. Haleluya. Hebu mstari wa 3 unasemaje? Tena hasira zake.
Sema tena hasira zake ziliwaka juu ya hao rafiki zake watatu, kwa sababu hawakupata jawabu, lakini wamemhukumia Ayubu makosa.
Yeah. Tuliona kwamba hawa wasee watatu ama watu watatu walikuwa pia na haki yao wenyewe. Walikuwa ni watu wa self-righteousness. Self-righteousness. Walikuwa watu wa kujihesabia haki. Mtu ambaye anajihesabia haki siku zote anapenda kuona makosa ndani ya watu wengine. Haleluya. Unajua hata nashangaa nabii badala akufundishe kumjua Kristo, nabii anaanza kukuonyesha vile wewe ulivyo mdhaifu, mambo unayafanya. Sasa hii ni kazi yake, ameambiwa kufanya hiyo, ama nabii anafaa kufundisha wewe kumjua Kristo? Haleluya. Nabii, lengo la nabii ni kufundisha, si kuona maisha ya watu yanakaje. Anafaa kufundisha.
Unajua shida kuona maisha ya watu inakaje na uambie mambo yale, alafu wanakuthibitisha wewe kuwa mtu wa Mungu is just wrong. Nabii tunamjua anafundisha nini. Kama unafundisha kwa habari za Kristo kufa na kufufuka kwake, msamaha unaopatikana bure kwa imani, kwa imani, kwa neema ya Mungu ni sawa. Lakini akifundisha msamaha ambao unapatikana kwa mtu kufanya vitu vingine, huyo hatuwezi kumprove kwenye neno la Mungu. Tutamchucha kwa sababu ya neno la Mungu, maana hata kufundisha kweli. So anasema hawa hawakupata jawabu, hawa wasee. So walikuwa na haki yao pia, haki yao wenyewe. Maana mtu yeyote anayejihesabia haki huwa anapenda kuwakosoa watu wengine. Mtu ambaye anajihesabia haki ni mtu anayependa kuwakosoa watu wengine. Kila saa nakukosoa tu, kila saa mkikutana, sijui kama umeshawahi ogopa kukutana na mtumishi fulani. Yaani mkikutana na yeye hata kosa la kukuambia. Kila atakwambia ni makosa. Haleluya. Unajua kwa njia nyingine inakaa vizuri kwamba anakusaidia kutoenenda kwa makosa, lakini kwa kukuonyesha makosa na kukufunulia unachokifanya haina maana utaacha. Si ni kweli? Kufanya tu nitafanya. So kuna namna ambavyo unahitaji unipe kitu ambacho kitanisaidia mimi kuacha kuenenda katika njia hii. Si kunionyesha kila wakati. Mpaka nikikuona sasa na kuenda kuepa tu kwa sababu utaniambia makosa yangu. Ni makosa tu umejaa. Yaani unione hakuna kitu kizuri unaona ndani yake. Siku zote unaona tu ubaya. Watu wanaojihesabia haki siku zote wanaona ubaya tu ndani ya watu. Kwa nini usione uzuri ndani ya huyo? Hata kama mtu ameshawahi kufanyia mabaya, kwa sababu wewe uko kwenye neema ya Mungu, sihitaji kuona ubaya ule, nahitaji kuona sasa uzuri. Maana licha kuwa umenifanyia ubaya, kuna wakati ulinifanyia mazuri, si ni kweli? Sasa yale mazuri nitayaona zaidi ya ule ubaya ulionifanyia. Sasa uzuri unafaa ushinde ubaya. Tuko pamoja? Hivyo ndio watu wanaishi. So hukumu pale manake walikuwa na haki yao wenyewe ambayo sio ya Mungu. Sio ya Mungu. Walikuwa na mhukumu Ayubu. Kuna mahali maandiko yanasema usihukumu ili wewe usifanye nini? Usihukumiwe. Wewe ukinihukumu nimefanya mabaya, ama unaona ubaya wangu kila saa, jua kwamba kuna mwingine na yeye pia atakuhukumu, kwa sababu na wewe pia kuna mahali utakosea. Si ni kweli? Unanihukumu na wewe bado tu utahukumiwa. Unanihukumu kwa ubaya na wewe pia kuna mtu atakuhukumu kwa ubaya. Ndio nikasema wewe kuombea watu wanadamu kuwa ni maadui waangamie. Nimekuwa nikiona vitu kwa YouTube sana by the way, vinanishangaza sana. Yaani unakuta mtu anajiita nabii lakini anasema hii ni ibada ya kuangamiza maadui zako. Hii ukifundishwa vitu za maadui hizi, hata kwa nyumba unafika mahali utaanza kuona mwenzako kuwa ni adui, watoto wako kuwa ni maadui, majirani kuwa ni maadui. Utaishi aje? Nimesema asubuhi tukianza ibada kwamba adui wa Mungu ni adui wako. Na adui wa Mungu si wanadamu. Adui wa Mungu ni shetani. Na huyo shetani ibilisi Mungu amemshinda akamweka chini ya miguu yake. Haleluya. Na miguu ya Kristo maandiko yanasema ni kanisa lake. So adui ibilisi yuko kwenye miguu za nani? Ako chini ya miguu yetu. So hana nguvu ya kututawala, hana nguvu, hana say. Na hata by the way, ibilisi hawezi fikia penye mimi niko. Nimeketishwa juu sana kuliko falme zote, mahala ambapo hata ibilisi hawezi akafikia. Sasa kwa nini tunashinda kumtukuza ibilisi, mara kumkemea, mara kumwambia sijui fanyanga nini na nini na nini? Tuko pamoja? Maana hata shetani ukitaka kumshinda shetani, umshindi shetani kwa kumkemea. Unamshinda shetani kwa neno la Mungu.
Si utamkemea atarudi. Shetani kama ndio sababu shetani anapenda kuwaonea watu ambao wameokoka na wajui Injili. Analeta influence sana na mawazo ndani yao, mawazo mapotofu. Lakini kama unajua Injili, anakaa mita, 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 mita nyingi mbali na wewe. So tuliona kwamba hawa wasee watatu ambao walimhukumu Ayubu waliambiwa watoe sadaka za kuteketezwa. Tulisoma hapa Ayubu 44, 42. Si tulisoma hapo? Kuna wakati tumesoma hapo. Mtu anaweza kutusomea hawa wasee watatu waliambiwa watoe verse 8. Ama verse 7 na verse 8, mtu anaweza kutusomea waliambiwa watoe sadaka pale.
Verse 7, Ayubu 42.
Nataka tuone hawa wasee kwa nini waliambiwa waende watoe nini? Sadaka. Mungu kwa nini aliwaambia waende watoe sadaka ya kuteketeza? Ehe.
Ayubu 42 verse 7.
Mhm.
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili,
Mm. Ehe. Hao sasa ni watatu wote pamoja, ehe.
kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu.
So hawa wasee watatu walipokuwa wanamshauri Ayubu, walimshauri Ayubu nje na neno la Mungu. Ehe.
Anasema kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Ehe.
Anasema basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7.
Ehe. Nani anawaambia?
Mungu anasema mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu.
Ehe. Mm. Mhm. Mm. Mm. So, ehe.
Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Mungu anasema nini? Anasema hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu. Kama wapi kuna anasema anasema hapa kuna anasema mahali, kwa kuwa nitamridhia yeye nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Mungu kuto, yani unajua mtu mwingine anaweza soma afikirie Mungu angewapunish. Mungu hangewapunish. Haleluya. Licha kuwa linena upumbavu, Mungu hangewapunish. Mungu hangewapunish. Yani ni namna ya kusema kwamba wangeachiliwa waendelee katika upumbavu wao. Haleluya. Unajua mtu kukuachilia kwenye upumbavu unapotea kabisa, lakini Mungu hakunyamaza bali aliwasaidia. Haleluya. Hawa wasee watatu licha kuwa waliongea nje ya neno la Mungu, Mungu hakukasirika akasema nyinyi inabidi mwangamie kwenye upumbavu wenu. No, no. Hakuwanyamasia, aliwaongelesha na kuwapa njia ambayo itawaokoa mioyo yao. Tuko pamoja? Ndio sababu anawaambia wachukue anawaambia wachukue nini? Wajitwalie ng'ombe, alafu hapa pia kuna kondoo wa kuteketezwa, wapeleke kwa Ayubu ili Ayubu apate kuwaombea. Tuko pamoja? Ili Ayubu apate kuwaombea. So sadaka za kuteketezwa hiyo ilikuwa ishara ya Mwokozi. Kwa nini wameambiwa watoe sadaka za kuteketezwa, ng'ombe na kondoo pale? Ng'ombe na kondoo pale kama sadaka za kuteketezwa ilikuwa ishara ya Mwokozi. Ilikuwa ni ishara ya Mwokozi. Ilikuwa ni ishara ya Mwokozi. Yaani Mungu alitaka waone kitu sahihi. Alitaka wasipue masikio yao, waweze kusikia vizuri, wapate kuona vizuri, wapate kuona Mwokozi. Walihitaji Mwokozi. So hawa wasee watatu walihitaji Mwokozi. So lengo la Mungu haliishii kwenye sadaka za kuteketezwa, bali lengo la Mungu alikuwa anawafundisha wapate kufanya nini? Wapate kumuona Mwokozi. Waone kwamba hata wao licha kuwa wamemhukumu Ayubu, hata wao wamepungukiwa, wanahitaji Mwokozi. Haleluya. Haleluya. So walikuwa wamepungukiwa hivyo. Walikuwa wamepungukiwa, wanahitaji Mwokozi.
So hao walimhukumu mwenzao na hao wenyewe walikuwa chini ya hukumu. Walihukumu mwenzao na hao wenyewe walikuwa chini ya nini? Chini ya hukumu. Waliambiwa walete ng'ombe. Walete ng'ombe 7 na wale kondoo. Waliona kipanzi ndani ya mwingine na wenyewe walikuwa na shida hiyo hiyo. Hawa jamaa ukisoma vile walimtondoa Ayubu, walimtondoa kweli kweli. Maandiko yanasema unaona kipanzi ndani ya mwingine na wewe kwako kwanza ni kikubwa. Kuna boriti ndani ya jicho lako, wewe unaona la mwingine. Sasa hao walikuwa wanatoa kipanzi kwa mwingine na boriti la kaa kwenye jicho lao. So, yani unaona huyu ni mwenye dhambi anakaa kama anamfundisha mwenye dhambi mwenzake, badala ya wote kujua kwamba wanahitaji nani? Mwokozi. Ni kama injili ya self righteousness inayohubiriwa kwenye makanisa mengi leo. Wanakuambia usipofanya hivi, usipofanya hivi. Alafu mchungaji anasema hata mimi ambaye nimesimama hapa, msione mimi ni mwenye haki, hata mimi nimepungukiwa na utukufu wa Mungu, hata mimi nahitaji msaada, hata mimi nahitaji Kristo. Niliambia watu asubuhi, sisi hatumuhitaji Kristo. Tuna Kristo. Anayehitaji Kristo ni yule hana. Haleluya. Ama unamhitaji Kristo? Kila nahitaji ni kumfahamu Kristo niliye naye. Tasikia mtu anakuambia, nakwambia mwache dhambi, nyinyi wazinzi, lakini huku mwisho alisemaje? Yeye hata mimi mwenyewe si mimi mwenyewe ni mwenye dhambi. Alafu nasikia sema Kristo alichukua dhambi zetu msalabani. Alafu nasikia tena anasema watu wa Mungu, usisahau kwamba kila mtu ni mwenye dhambi duniani amepungukiwa. Yaani unajicontradict, unajipiga vita. Huku alichukua dhambi, wana kondoo alichukua dhambi, Yesu alichukua dhambi. Huku unasema kwamba tutubu dhambi. Sasa alichukua dhambi ipi? Dhambi ipi unasema tutubu. So unakuwa mwenyewe unajitatanisha kwenye maongezi ama kwenye mafundisho yako. Haki ya Mungu inatanguliza wengine. Haki ya Mungu inatanguliza wengine. Haki ya Mungu inatanguliza wengine. Ndio unaona kijana ambaye anaitwa Elihu aliwaheshimu wasee kwanza. Si tulisoma na nyinyi? Elihu anasema kwamba nimengojea kwanza nyinyi mjieleze kwanza. So kwa sababu sijaona jawabu ambalo limetoka kwenye vinywa vyenu kumsaidia Ayubu, sasa imebidi na mimi nifanye nini? Niingilie sasa. So haki ya Mungu unawatanguliza wengine, unawaheshimu wengine kwanza. Haina maana kwamba wakipotea tunawaacha hivyo. Haina maana kwamba ati wakipotea tunaacha tu hivyo, waendelee kunena upumbavu, waendelee kunena mafundisho mapotofu. Hatuwaachi hivyo. Tunarekebisha mitazamo yao mipofu kwa neno la Mungu. Yaani hawa wasee, wacha tutumie hawa wasee waliokuwa wanasema na Ayubu, ni wasee waliotutangulia kwa Injili. Tunashukuru kwamba wamefanya kazi nzuri mno, lakini kama wanahubiri nje ya neno la Mungu, tunarekebisha mitazamo ile kwa kutumia neno la Mungu. Haleluya. Si kuanza kuwadhalalisha. Kuna mhubiri mwingine kwenye YouTube nimemkuta, mhubiri huyo ako tu kama mhubiri wa mwenye alikuwa wa Times TV na mafundisho mengine ambayo huwa inafanyika kwenye makanisa mengi. Mtu anaombewa, anaanguka chini, akishaanguka chini alafu anasimama, anaanza kuelezea. Alafu anaanza kusema vile alikuwa kusimu, akaona watumishi. Kwanza anataja watumishi hapa Kenya, wale wameanza kufuma hapa Kenya na waliofuma, anawataja kama watumishi watatu hivi kwamba waliendea nguvu za kusimu, mpaka anawataja pastor huyu anawaambia taja mpaka majina. Sasa kuna wakati mwingine kinaonekana kuwa kitu kizuri, lakini I will never na sitawahi fuata upotofu hata siku moja.
Ningekuwa huko nyuma mafundisho nakwambia ningekuwa nimeyakumbatia hivi. Sitaki kujua umeombewa ukaenda kuzimu, si ukaenda wapi, sitaki kujua neno la Mungu linasemaje kuhusu watu wa Mungu. Anawataja, nitawaonyesha vile anaitwa, ukienda kwa YouTube yako msikilize. Usikie vile anataja kabisa. Wewe unasikia mtu anataja pastor fulani, unaona watu wengi hii kwa sababu ya hii, kwa sababu hii wanaendea mafuta, wanaendea nini na nini. Licha kuwa kuna vitu vya mafuta, vitambaa nini na nini, sitaki kujua kama kuna watu wengi wanamfuata, sitaki kujua umati wa watu unatoka wapi, nini nawafutia. Kile nitafanya nitahubiri kweli ya neno la Mungu na nipakia pale. Sasa usikuwe mtu wako kwanza kwa oh, fulani huyo, fulani huyo. Hiyo ilikuwa ni mambo ambayo unatoa kipanzi kwa mwingine, unahukumu watu wengine wakati wewe mwenyewe unahitaji msaada. Maana wakati unafanya hivyo unajiona kuwa bora kualiko wakati ambapo wewe mwenyewe unahitaji msaada kabisa. Kuna uwezekano wewe ndio unahitaji msaada zaidi. Haleluya. Nimeshangaa sana. Nimeshangaa. Niliangalia mpaka nikasema wa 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 wa, maajabu haya. Yaani unaingia tu kwa watumishi wengine unawapika tu vita na kuwataja majina yao. Mimi na hakika kani nimekuombea alafu niambie umekuwa kuzimu, sio nikaona na uhakika kani. Alafu jua hapa ameandika prophetically, ni vitu vya viko prophetic, ni kama unabii na nini na nini. Tunatoa unabii kwa mtu kaombewa akasema amekuwa kuzimu, ati tumemfungua sasa aseme vile alikuwa anafanya kazi baharini na nini. Hiyo mambo yote mitume hawakufanya. Simama tu katika injili ya kweli. Haleluya. Usifutiwe na mifuto kama hizo. Katika ota ndoto wewe umekula sima, umeshiba kabisa na mawazo yamekuja, unatuletea ndoto za unajua fulani nimemuona na kile kinasababisha hii. Hiyo mambo wacha, wewe kuja na injili. Haleluya. Paulo anasema kuzima mafundisho mapotofu ni wewe kuendelea kuisema kweli. Paseni sauti kwa kuitangaza kweli. Kuna wale ambao watayakumbatia kweli na kuna wale ambao siku zote watabaki tu wamekumbatia uongo. Injili ikihubiriwa kuna makundi, kuna kundi la kweli linatokea, kuna kundi ambalo halitaki kweli linatokea ndani. Wewe fuata kweli penye iko na usimamia pale. Maana hata hao pia wanasema aje wako katika kweli. Kama wanasema wako katika upotofu, si hata hao wanasema wako katika kweli. So wewe weka bidii ya kujifunza kujua kabisa neno la Mungu linasemaje. Utakuwa unaainisha mwenyewe hapa, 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 hapa. Mpaka mtu umeombea mtu anakuja kuambia unabii, anasema oh, hapa Kenya kutafika mahali kutakaa hivi, mna rekodi. Alafu mtakuja kutuandikia pale is a prophet, yani ni mambo ya kinabii imetabiriwa. Kuja kutokea, wewe umeombewa, hata kuna uwezekano umjui Kristo wewe. Maana mambo yenye unatuambia unasema ni mambo mlikuwa mnafanya huko ya kishetani shetani. Sasa kama shetani, kwani tunategemea shetani atufunulie mambo? Kristo kama anataka kutufunulia mambo atafunua, si ni kweli? Kwa uwezo wa Roho, lakini si kwa uwezo waliofunguliwa kutoka kwa shetani na vitu alivyokuwa anaviona vile. Kama uliona vitu uko paki navyo, kuja kwenye Injili. Haleluya. Cha kutuambia vile mlikuwa mnafanya huko, mnachinja, mnakunywa damu za watu, hiyo haituhusu. Kila kinatuhusu tu ni Injili. Kama ulikunywa damu, unafika kwa mlango, unaacha damu yako, kuna mambo ya damu. Nimeona vitu nimeshangaa sana. Kuna vitu huku duniani. Nakwambia ingekuwa hapo nyuma, wewe tungekuwa tumeshamchukua tumemweka kwa orodha watumishi wazuri, nasema sasa tumepata anayetusaidia Injili. Kuainisha mtumishi wa kweli na mtumishi ambaye si wa kweli ni nini? Biblia peke yake. Haleluya. Neno la Mungu peke yake ndio linatofautisha, ndio linakata katikati, wa kweli si wa kweli. Biblia inasema nabii akisuka ndani mwenu hata kaota ndoto ikatimia, lakini anakufundisha kuelekea Mungu mwingine. Na akae wapi? Kando. Si ni kweli? Alafu Yesu anasema si wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wangu. Watakuja watasema pepo tulitoa, ishara tulifanya. So maanake nabii wa uongo anaweza fanya ishara, nabii wa uongo anaweza akaponya watu, nabii wa uongo anaweza akafufua, si ni kweli? Hivi vitu zote atafanya.
Lakini hizo sisiwe sababu za kufanya umfuate na kuprove kwamba ni mtu wa Mungu. Je, anachofundisha kinaingiana na kile Musa alifundisha? Anachofundisha kinaingiana na kile Kristo alifundisha? Anachofundisha kiko in line na mafundisho ya mitume? Kama havipatani, wewe na unabii wako na mambo yako yote, kaa kando yangu, niache nikae focus. Tuko pamoja? Inifuata kwa sababu ya ishara, utashangaa siku moja, utashangaa. Alafu kuna sahi kuna mambo, ni kama yani, unajua vitu za kuhusu anointing, unajua muendange kwa YouTube muone maneno nyingi. Mambo ya kuhusu anointing, maji, holy water na anointing, si vitu vimeanza sahi. Lakini vile nimeangalia kwa YouTube ni kama ndio tena vimechipuka, alafu vimekuwa as a fresh. Yaani kama kitu kiko fresh. Sasa kimeanza kutangazwa wasiwasi. Hata mkiangalia kwa TV nafikiri kwenye Citizen kuna mmoja ametangaza kutakuwa na mkutano, mafuta itauzwa. Itauza nini na ni mafuta vitu kama. So, yani hii ni kitu kimekuwa kitambo, lakini sasa hii tena kinaonekana sasa kimekuwa as fresh. Si mwaone tu hivi ni vitu vimekuanga. So hata kama vinatangazwa kwenye TV, unaonyeshwa chupa za mafuta pale, haina maana sasa ikufutie. Paki kujua ni vitu ambavyo vimekuwa kutokea tu kule, watu wamekuwa wakifanya mambo haya. Mmoja anakuja anafanya anaenda, mwingine anakuja anasipua mambo yale, anakaa kama ni makeni. Hakuna kitu kikeni hapo, ni vitu vimekuanga. Haleluya. Kitu ambacho kinafaa kikutishe ni kukusikia kwenye TV umehubiri kwa habari ya neema, watu kusamehewa bure pasipo matendo yao, watu kusamehewa kwamba wokovu ni wa bure, wokovu hufanyii kazi. Nikikusikia na kuambia na kukumbatia na kuangalia na kusubscribe kwenye channel yako, niendelee kukufuatilia. Haleluya. Hii ni kwa sababu ya mambo ya kawaida hii. Tajilisha upepo kweli kweli. Mstari wa 6 unasemaje? Ayubu mstari wa 6 ya 42.
Verse 6 anasema hivi, kwa sababu hiyo nitajichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu.
Ni nani huyo anazungumza? Ayubu. Ayubu ndiye anazungumza mstari wa 6 kwamba so ukisoma kwenye muktadha Ayubu anaongea, Mungu amemaliza sasa, Ayubu anaongea, alafu Ayubu anaongea hapa na anasema kwa sababu hiyo najichukia. Sababu gani? Siku ametaja hapo nyuma, anasema naliongea mambo ambayo nilisikia tu na siku ya jua. Anakiri kwenye kinywa chake kwamba mambo ambayo Ayubu amezungumza mwanzo kule ni mambo ambayo haliyasikia lakini hakuyajua. So tunaweza tukasema kwamba neema ya Mungu inakudiscipline. Neema ya Mungu inakupa discipline. Maana Ayubu hapa unaona mwenyewe anaibuka na kusema kwamba najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Sasa sisi hatufanyi hivyo, hatujichukii wala kujitumbukiza sisi katika majivu nini na nini na nini. No, no, no. Hiyo ni Luka ya Agano la Kale. Maana mtu mwingine anasoma hivyo na anasema tunaweza tukajipaka mavumbi, tunaweza tukatubu kama watu wa Agano la Kale. Hawakuwa na ufahamu sahihi jameni. So neema inakudiscipline. Elihu alionyesha tabia ya Mungu. Mungu ni mvumilivu na anataka kila mmoja arudi kwenye toba. Elihu alionyesha, Elihu ambaye tulimuona, Elihu pale anaanzia, Elihu anaongea kuanzia Ayub 32. 32 tunaona Elihu. Na Elihu huyu alionyesha tabia ya Mungu. Alionyesha tabia ya Mungu kwamba Mungu ni mvumilivu na anataka kila mmoja arudi kwenye toba. Mungu ni mvumilivu na anataka kila mmoja arudi kwenye toba. Na hiyo ndiyo Mungu alikuwa nayo akiwa na Musa mlimani. Haya ndiyo mambo Mungu alikuwa nayo wakati Musa alikuwa mlimani na Mungu pale. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu alitaka. Alitaka Musa aweze kuyaona katika maisha yake.
Lakini Musa aliwaka hasira. Mnakumbuka wakati Musa alikuwa ameenda zile sheria? Wakati Musa alienda huko na akapewa sheria. Musa alipewa sheria ngapi? 10. Musa alipewa sheria ngapi? Mlimani. Sheria 10. Mungu alitaka Musa aone yeye ni mvumilivu, lakini Musa yeye alipotoka mlimani alifanyaje? Aliwaka hasira, katupa tule tuchiwe huko. Kaenda kasababisha watu wakafa. Si Musa alisababisha. Alisema wale mnajua mko pande ya Mungu njooni huko. Ama ilikuwa wakati gani? Ulikuwa wakati gani Musa alifanya watu wengi wakakufa, watu 3,000? Unajua kuna wakati wa Kora, wakati wa Kora ardhi ilimeza watu. Lakini wakati wa Musa kutoka mlimani akakuta wametengeneza kandama, akawaka hasira, akasema hayo, kama mko pande ya Mungu, wale mko njooni. Wale mmebaki akaambia hao wengine, kila mtu ajiweke panga vizuri, tembea humu ndani, awe ni ndugu awe ni nani, mchinje. Ilikuwa wakati huo. Kwani hamsomi? Msomi Biblia. Lakini ilikuwa wakati ule watu wakachinjwa watu 3,000. Wakakatwa kweli kweli. Wakakatwa. So Mungu ni mvumilivu, anataka watu wote wakuje kwenye toba. Musa yeye alionyesha ubinadamu pale, alikasirika kweli. Na leo hizi kuna wachungaji wanafanya hivyo, wakikasirika wanatamka tamka tu laana sana. Tamkanga mambo sana ya laana laana hivi. So Mungu hana hasira kama vile Musa alivyokuwa na hasira. Musa alifunja amri. Musa alifunja amri. Musa alifunja amri alizokuwa amepewa. Amri ya saba inasemaje kwenye amri ya saba inasemaje? Mtu anaweza nisomea kwenye ziko. Na kwa Exodus 20. Amri ya saba huwa inasemaje kwenye huwa anaelewa vile zimefuatana? Maana kuna amri Musa alifunja kwa hizo amri 10, alifunja moja kwanza. Na alifunja moja. Do not kill. Very good. Do not kill. Na Musa aliambia watu wajifunge panga wafanyeje? Waue, wachinje. Si kama tunapatana. Ni do not kill, uko right, ni do not kill, usiue. Nasema hivi, Musa si alikuwa amekuja na amri 10 commandments. Tuko pamoja? Akafanyaje? Akatupa chini zikafunjika. Zilikuwa zimechorwa kuchua jiwe. Alipokuja akafunja amri ya saba. Akasema watu wafanyeje? Waue wengine. Na watu wakachinjwa. So amri ya saba usiue iko katika pendo. Inazungumzia upendo. Yaani ukipenda maana yake hauwezi patikana katika kuua. Na pia tumefundisha mara mingi hizi amri 10. Amri 10 ni ya sita. Ni ya sita? Ni ya saba.
So, ya kwanza inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Alafu ya pili inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Hiyo bado inaelekeza kwa habari ya imani. Mweka imani kwa Bwana.
Ya tatu anasema usivisujudie wala kuvitumikia.
Maana yake bado inazungumzia imani. Maana yake imani iwe focus kwa mo.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu na upatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu maelfu elfu Wanipendao na kuzishika amri zangu.
Ehe.
Alafu namba 4 anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
Ehe. Bado tuko kwa imani. Ehe.
maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Alafu ya tano anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, katika siku sita fanya kazi utende mambo yako yote. Alafu ya sita anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi, lakini anasema katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Alafu ya saba usiue.
So ni ya saba. So Musa ameleta amri mwenyewe tena akafu watu wafanye nini? Wachinje wengine. Siendelee. Nilikuwa nataka kujua Musa amefunja amri gani? Si ndiye kaleta amri. Mwenyewe kafanya nini? Kafunja moja. Usiue. Unaona? Yake inasemaje? Inasemaje? Yeah. So watu wasiue. Yeye akafanyaje? Akaruhusu watu, na alikuwa kiongozi. Alikuwa mtu ambaye alikuwa ameangaliwa, watu wamemtazama. So watu wakaua. So ona Musa, nataka uone Musa na Elihu. Musa alipokuwa na hasira, hasira ya Musa nini? Hasira ya Musa ilipowaka, watu wakule pa. Aya, Elihu tunaambiwa hasira iliwaka. Si tumeona Elihu pia hasira yake ikawaka. Yeye aliwachinja wase? Alijizuia. Licha kuwa hasira iliwaka, alifanya nini? Elihu alijizuia. Elihu alikasirika lakini alijizuia. Manake upendo. Haleluya. Alionyesha upendo. Upendo si unajua uhesabii mtu mabaya. Ama unaelewa upendo? So Elihu hapa amejizuia na akaingia kwenye upendo, akachukua taratibu zinazostahili. So kama una roho ya Mungu, miaka haitegemei. Kama una roho ya Mungu, miaka haitegemei. Tuliona Elihu anasema hawa sawa na miaka mingi, lakini maana anasema alitaka miaka iseme. Wana miaka mingi lakini kilichotoka ndani yao kilikuwa tofauti na vile Mungu angetarajia. So ukiwa na roho ya Mungu miaka haitegemei. Unaweza kuwa na miaka mingi na una Mungu. Na unaweza kuwa na miaka michache lakini una Mungu ndani yako. So ukaongoza walio na miaka mingi na wana Mungu. Haleluya. Haleluya. So kama una roho ya Mungu miaka ifanyi nini? Haitegemei. Yaani unaweza ukaongoza watu wana miaka hata kukuliko. Si Elihu anaongoza mpaka hao wazee sasa. Yeah. Wazee wana miaka mingi lakini walishindwa kumsaidia Ayubu. Elihu anasema mimi ni kijana, nilitaka kwanza muongee. Nimeangalia nikakuta hata neno moja hamjamsaidia Ayubu nyinyi. Ayubu anasema mimi ni kijana. Haleluya. So miaka kwa wokovu wewe jifunze kwa bidii. So hawa wazee walikuwa wamejaa sheria, ndio maana walimhukumu nani? Ayubu. Haleluya. Uongozi wa Roho Mtakatifu ni tofauti sana. Uongozi wa Roho Mtakatifu ni tofauti sana. Haleluya. Heri kuwa na hekima ya Mungu, unaweza ukawa hauko kwenye ndoa na unatoa mwelekeo katika ndoa. Haleluya. Ukiwa na hekima ya Mungu ndani yako, unaweza kuwa hauko kwenye ndoa, lakini unaweza ukashauri wenye wanandoa. Haleluya. Kwa sababu ya hekima ya Mungu. So miaka haitegemei. Unaweza ukawa kijana na ukaenda kushauri watu ambao wanakuliko miaka Kwenye ndoa na wakapona. Haleluya. Na pia hii mambo tukiangalia, unafikiria mambo mengi yatakaa sawa sawa. Umeshaijua kuna wahubiri ambao wamepopea sana. Wakikosana kwenye ndoa huwa wanaelekea kitu kinaitwa divorce. Na kuna wahubiri wakubwa si wamefanya divorce. Kwa sababu hao wanaona kwamba hatuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa juu yetu, anaweza kutusaidia. Sisi ni ndio tuko juu. So hawatarajii msaada wowote kutoka kwa mtu mwingine ambaye wanamuona kama yuko chini. Hawajui kwamba kijana anaweza hata hajakaa kwenye huo wokovu, lakini muda mfupi amekaa kwenye wokovu, amejifunza kwa bidii na amejaa hekima ya Mungu, na akaja anawaita wazazi, lakini akaja na suluhisho ukapona. Haleluya, haleluya. So unaona ndoa nyingi zinaelekea kufunjika, kuna madivorce kwa sababu mtu anaona kwamba yeye ndio mwisho, ndio mwisho, hana mtu huku nyuma anaweza kumshauri. Tukifikia hapa tuwezi tukakaa sawa, tuwezi tukaweza mambo haya. Unaposikia maandiko ikisema kwamba tumejengwa juu ya msingi wa manabii na mitume, ni nini wakinakuja kwenye akili zako? Unaposikia maandiko inasema sisi tumejengwa juu ya msingi wa manabii na mitume, ni kitu gani huwa kinakuja kwenye akili zako? Mtu mmoja anisaidie simu nione saa, sina saa hapa. Tafadhali. Wakati unasikia kwamba tumejengwa juu ya msingi wa manabii na mitume, maana yake tumejengwa katika foundation of truths. Tumejengwa katika kweli. Tumejengwa katika foundation of truths. Na iliwekwa na mitume na manabii, ama iliwekwa na manabii na mitume. Manake manabii hapa ni wa Agano la Kale, kuanzia Musa, wote waliozungumza kwa habari ya kuja kwa Kristo, habari za kiumbe kipya. Mitume wakaja wakafafanua mambo yale. So huwezi ukakwepa kusoma manabii kwenye Biblia yako, huwezi kukwepa. So msingi wa maandiko ama msingi wa Injili umetokana na manabii, alafu mitume wamekuja kuelezea mambo walioyasema manabii. So mitume, Paulo, unafikiria kuna wakati tumefundishwa mara mingi, Paulo anasema si kujiepusha kusema tofauti na mambo ambayo manabii walisema. Manake kila ninachosema, kwanza mnamuita mkuu sijui nani yule mkuu fulani yule alikuwa mbele ya mkuu Agripa. Anasema si kujiepusha kusema nje na kile manabii walisema. Hapana, ninasema kile manabii walisema. So tumejengwa katika msingi wa manabii na mitume, maanake kwamba tumejengwa katika kweli ambayo waliyosema manabii pamoja na mitume. Haleluya. So ukimdharau nabii Yeremia, ukimdharau nabii Musa, unakuwa umedharau injili kweli kweli. Usipowaamini hao manabii, utaaminisha injili ya Kristo. Haleluya. Kuna watu wanadharau Musa sana, lakini Musa alikuwa mwanzilishi wa injili. Musa ndiye ameanza injili duniani. Tuko pamoja? So sisi hatuwezi jenga foundation yeyote. Hatuwezi jenga ama hatuwezi jenga fundisho lolote lililo kinyume na kilichoandikwa na manabii na mitume. Hatuwezi jenga fundisho lolote lililo kinyume na kilichoandikwa na manabii na mitume. Narudia, hatuwezi jenga fundisho lolote Lililo kinyume na kilichoandikwa na mitume na manabii, ama kufanya, endelea kuandika, ama kufanya jambo lolote linalopingana na mitume, mfano Paulo na wengine, ama kufanya jambo lolote linalopingana nao akina Paul na wengine. Paulo anasema amejenga msingi na mtu mwingine asije akajenga msingi mwingine juu yake. Maanake unachochenga juu lazima ujue, uwe mwangalifu ujue unachenga nini juu yake. Haleluya. Sasa nina swali. Ina maana ukitaka kupima fundisho la mhubiri lazima upime kutokea kwa manabii na mitume. Kama anachofundisha manabii hawakufanya, mitume hawakufanya, na yeye anafanya, is wrong. Sasa wewe unataka kupima fundisho lako, ndio unapimaje? Je, unachokifanya mitume ambao wametafsiri maneno ya manabii walifanya? Yes or ndio? Ukisema hawakufanya, na kwa nini wewe unafanya? Haleluya. Swali rahisi kabisa. Leo hii kuna ibada za kuosha nyota, kuna ibada za kusafisha nyota ama kurudisha nyota. Nina swali moja kwako. Hiyo ibada mitume walifanya? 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 So kama wewe unafanya, wewe ulitoa wapi? Ubunifu. So wewe ni mtume wa uo? Wewe ni nabii wa uo? Kwa sababu kila unafanya ni ubunifu kutumia akili yako, maanake unaroka akili sawa sawa. Si ni simple? Haya, swali lingine. Wewe ufanyaye ibada za kufunja madhabahu na kufunja laana, nina swali kwako. Je, mitume walifanya ibada mahali popote za kufunja madhabahu na kufunja laana? Wameshaifanya? Wewe ndugu Robert, kuna mahali maybe ulisoma unaweza kutuambia pastor, nina kifungu moja nilisoma mwenyewe. Ulisoma? Sister Mili, ulisoma? Kama ulisoma sema tu mimi nimeshaisoma mahali. Ni hapo tunakuwa tuko free. Usiseme ai pastor wewe hujasoma Biblia. Mimi nilisoma vizuri. Leta hiyo verse tusome pamoja. Na wenye wanatusikia kwenye YouTube, kama iko kwenye YouTube kuna namba zetu. Tuma hiyo basi ama upige simu kwa hizo namba. Ya, rusha comment yako hapa. Utuambie kuna ibada moja ya kuvunja madhabahu na laana. Nimesoma kutoka, naposema mitume ni kuanzia kitabu cha Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana. Hizo ndio zinaitwa nyaraka waliandikiwa waliokuwa wameamini Injili. Haleluya. So kama utapata na unafuatana na ibada kama hizo, swali langu, je, mlitoa wapi? Ibada gani zingine? Simnisaidie, zinakuanga nyingi. Kukomboa nyayo, wewe ulitoa wapi? Kukomboa mzaliwa wa kwanza, wewe ulitoa wapi? Wewe unayejiita nabii, wewe unayejiita mtume, ulitoa wapi? Zingine zinakuanga gani?
Ibada za mshumaa pia. Haya, ibada zile za kunyweshwa mafuta inaitwa anointing oil, ama kupewa mafuta kwa vichupa ziende zikusaidia na maji. Je, mitume wameshaiusia watu maji? Si pesa ilikuweka wakati ule. Au Paulo anasema kuna wakati alikuwa kwenye uhitaji mkubwa na alihitaji watakatifu wasimame naye. Ni kweli? Sasa wewe ambao unauza maji, Paulo hakuwa na uwezo wa kuuza maji. Hakuwa na uwezo na yeye wa kununua mafuta aweka kwa vichupa asema ameviombea na yeye ause. So kama Paulo alijizuia hakufanya, akijua vizuri kwamba hiyo si injili, wewe unafanya kama nani? Kama si kuroka akili za watu, kama si kuteka mawazo ya watu, uwatoe kwa Kristo, uwaelekeze kwa vitu ambavyo Mungu anasema. Andiko inasema kwamba hata thawabu haiwezi kalinganishwa na Mungu. Haleluya. Anointing oil haiwezi kalinganishwa na Mungu. Kristo ni pekee. Haleluya. Haleluya. Kristo ndani yetu ni wokovu, ni mwokozi, ni uzima wa milele.
Hii mafuta wanamwaga kwa kichwa, ati unapewa upako mpya.
Ati mafuta nyingine inapakwa kwa kichwa kwamba unapewa upako mpya, sio ordination, sio nini. Haya, hatukatai kama kuna ordination. Lakini je, Paulo hawa wote, kwa nini Yesu aliwamwakia mafuta kwa ajili ya kwa ordain? Aliwamwakia. Mitume na wao si walilea. Paulo amemlea nani? Akina Timotheo, akina Tito, eh? Aliwamwakia mafuta. Aliwatundika nini? Mikono na kuwaombea. Kuna wakati Roho Mtakatifu wako kwenye maombi ya kuomba na kufunga, alafu Roho akasema kwamba nitengeeni fulani na fulani na fulani waende wafanye kazi niliyowaitia. Nitengeni. Kutenga kule wakawaombea. Hawakuwamwakia mafuta, hawakufanya ibada special, hawakufanya ibada ya kuchanga pesa sijui nini, tufanye ibada ya ordination, tuordain huyu mtumishi sasa tumtume, tumwakie mafuta. Hawakufanya. So wewe unapofanya unakuwa umetoa wapi? Kuna maswali ya kujiuliza, ni kweli? Je, wewe ulitoa wapi? So kama fundisho lako linakinzana na fundisho la mitume, naweza nikakushauri wacha unachokifanya, kaa chini ufundishwe Biblia vizuri. Haleluya. Usiangalie umri. Kama unajua unafanya vitu hivi, kaa tu chini ujiulize maswali. Maana tumejengwa katika msingi wa mitume ama msingi wa manabii na mitume. Manake fundisho letu haliwezi likakwepa fundisho la manabii. Haleluya. Fundisho letu haliwezi likakwepa fundisho la mitume. Vitu hivyo vinaambatana pamoja, ni kitu kimoja. Nabii Isaya hakumuona Nabii Yeremia. Nabii Yeremia hajamuona Nabii Ezekieli. Nabii Ezekieli hajamuona Nabii Musa. Lakini wote wamezungumza kwa habari moja. Biblia kutoka mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo kina habari moja, ujumbe ni mmoja peke yake. Unazungumzia kazi timilifu ya nani? Ya Yesu Kristo. Ukombozi wa mwanadamu katika Kristo Yesu, kiumbe kipya. Haleluya. So ukisoma Biblia alafu wewe unatoa nyota pale, haijalishi vile utateka watu, lakini you are wrong. Haleluya. Una roho kwa akili za watu, unawachawi watu. Mtu anasema una brainwash, eh? Na kweli wanadamu wanapenda, wakipenda hizi sarakasi sarakasi wanakuwa sana, lakini kukaa tu wafundishwe kweli ya Injili. Lakini shida kuhusiwa hivi vitu, unatiwa uoka, unaishi na uoka. Ukitaka for example, sisema kuna watu wanasafiri nyumbani, so unafanya kazi nzuri, unafaa make sure umeenda na anointing ka mafuta. So wakati utashuka kwenye gari, ukiingia kwenye, kabla hujafika kwenye keti yenu, unafaa uwe umejipaka mahali. Ukiwezekana unaambiwa umwage wakati unaingia kwenye boma, unamwaga haya mafuta, ni ulinzi kwako, itakulinda. Hata wakati utatoka huko unajipaka, ukisalamia watu ujipake, ukitembea ukiongea na watu ujipake, ndio wakati utarudi kasi yako isimame, umaintain. Lakini usipofanya hivyo, ukikuja tu hivi kasi yako imepotea. So unaenda unaishi kwenye hofu, hata kwenye umesaliwa mpaka unaogopa.
Hata ya juzi wamesema hata ukisafiri ukienda sehemu za nyumbani wachawi hawatakutishatisha.
Kwa sababu mafuta yako.
Na hiyo anointing.
Tunaona sasa.
Imeuzwa pesa mingi.
Ukimwona mchawi umeshaanza riso riso riso, ushinde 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 katika jina la Yesu. Unajua kuna watu watasafiri. Nakwambia kuna vituko hii sema huu msimu. Wahubiri wenye wanauza mafuta wana hela chungu nzima, maji.
Raundi hii
Uza mafuta wewe. Tafuta yako. Utaki hela. Ndio vile wanaenda kufuna hela.
ya vitabu
Hautapata ajali.
mingi sana.
Eh?
Wanajua watu wanasafiri sasa, wanakuambia hutapata ajali ukiendea hiyo anointing.
Alafu nimeona jana hapa stage 2.
Hii nani
Nimefika hapo nikileta mtu pale nikaona kwenye kari haijatoka, kuna stage ya stage 2 hapo mnaijua, umeshaipandia hapo nafikiri. Hapo stage 2. Sasa mimi naangalia kwa kari, basi ninasafiri Western. Watu limesimama. So huku nje kwa mlango watu wamejaa. Ndani naona kama mtu kama mhubiri. Alafu naona pia wanapika makofi, yani wanakemea shetani, unaelewa vile wanakemea wakipika hivi. Sasa nikaanza kujiuliza kwani shida iko wapi? Gari alichaondoka shetani anaanza kukemewa. Sasa nje nikaona kulikuwa na mapishano. Oi puti imejaa, hii puti imejaa, oi puti imejaa. Ni vitu, kuna vitu siko nje, sijui nilikuwa nataka siachwe, sijui nini. Sasa nikaa nafikiria ama mchungaji ameona haraka haraka wapike maombi, hii ni mikosi. Obvious tu hii ni mikosi. Mpaka nikashangaa sana. Unaona vile watu mnajiletea shida. Kuko sana kuko mikosi imetoka wapi? Unajua wakati mwingine mimi wakati mtu anaingia kwa gari anaanza kusema tukemee shetani, mimi wanasema moyoni mimi safari imebarikiwa, tutafika tu salama.
kabisa.
Na pia hata vitu zingine huwezi kukosa, huwezi kuziepuka. Kuna ajali huwa zinakuwa kweli si kweli?
Si
Hizo ajali hazinanga watakatifu ndani.
wako
Na wakwangi hawakuomba. Si walichifu mpaka gari likafunikwa kwa damu ya Yesu. Kuna vitu zingine utahusika tu ndani. Kuna wakati mwingine Paulo ako kwenye mashua, si alijua safari itakuwa mbaya. Na ako kwenye mashua, ni kweli kiliharibika mbele kuliko enda. Watu wakatetemeka, Paulo akawaambia msihofu. Kuna hata mtu mmoja atakufa. Licha kuwa nilikuwa nimewaambia safari itakuwa na changamoto mpaka hata kupoteza maisha ya watu. So ni vitu huwa vinafanyika. Haleluya. Hebu nikuulize, uko kwenye gari, umeshalipa, unaenda Western Kakamega na umepanda gari, mmefika, acha tuseme mmefika almost Nakuru. Alafu unapata ushuhuda ndani mwako kwamba hili gari halitafika salama. Gari litapingilika viwango vya hata watu kupoteza maisha. Na wewe uko ndani, utafanyaje? Acha tuseme uko Nakuru, uko wapi? Umepita Naivasha kidogo tu, kidogo tu, na kwanza umelipa ni Disemba, umelipa elfu ngapi?
mbili.
2,300. Umeungua kweli. Na unapata ufahamu ndani yako hili gari linaenda kule, litapata ajali na hata maisha watu, unawezekana kabisa watu watapoteza maisha na vitu vitapotea, gari litaharibika.
Ai,
Utafanyaje?
ai.
Ha?
Mwingine unaweza shuka.
Mwingine?
Mwingine ataendelea na safari aombe Mungu aseme.
Sasa ukishuhudiwa hiyo utaambia mwingine
Eh.
Nimekuuliza swali. Nimeuliza swali, wewe utafanyaje? Wewe ndio umeambiwa.
Ai, naanza tu kuomba.
Na wewe unajua vizuri wewe siambia driver asiendelee na safari, maana kuna watu wamebeba vitu za kuharibika kwa hilo gari, zinafaa zifike mara moja waende wause. Kuna mtu hata hilo gari lingepaa kama ndege ingemsaidia sana afike haraka, kwanza linamchelewesha.
Mi niseme hivi,
Eh?
niseme hivi, okay, hiyo unajua ikikuja kama ni msukumo ama sauti imekuja imekwambia hivi, na unajua imekuwa challenge, haujui cha kufanya, hujui kama uombe, hujui kama, so mi naweza advise chukua ule msukumo yenye roho yako itakuwa, sauti imekuja lakini hujajua cha kufanya, lakini unasikia tu hiyo msukumo maybe kwa roho yako kuna kitu itakupea amani.
Ehe. Eh. Yeah. Eh. Yeah.
Ukisikia amani ya kushuka, shuka. Ukisikia amani ya kuomba, omba. Juu tuseme ingekuambia shuka, kuna nini inatokea, ungeshuka.
Yeah.
Kama ingekwambia omba, uzuie kitu fulani, pia ungeomba. Lakini sasa imekuja imekwambia tu ajali itatokea. So tuseme tu ile amani itakuja ndio utafuata.
Yeah. Tunaona mfano Paul, nafikiri unaona Paulo wakati anaambiwa, anapata ufahamu ndani, anapata ushuhuda wa ndani kwamba kutakuwa na Mashua italeta shida nini na nini. Yeye aliwaelezea, aliambia nahodha, akaambia kuna changamoto siko kwenye safari kabisa, aliambia wakaelewa. Lakini sasa unajua Paulo ushuhuda aliyopata haukuwa direct kwamba sasa msiende kwenye safari ama shukeni. Nyinyi ndio huwa mtaamua. Uamuzi unabaki kuwa ni wa kwako. Utatii kile umepata ama utapuuza kile umepata. Mfano, mtu akuja kuambia ulikuwa sio kwanza wewe unataka kwenda nyumbani wewe. Najua sasa hivi umehama ama umeanza kusafiri mapema. So imebaki siku ya kesho. Na wewe unajua hata sasa hivi najua usingizi imeanza kukusumbua sumbua kwa sababu unawasa wasa muda mwingi unawasa huko.
Ya kwenda nyumbani.
So imebaki na siku moja alafu unaambiwa unapata ushahidi. Unajua ushahidi wa ndani utakuja kujifunza unafanyaje kazi. So unapata either mtu amekwambia, either Mungu amekwambia, either ama roho yako imeona, maana roho yako iko hai, inaweza ona kile kitafanyika. So ukapata hicho kwamba safari haitakuwa nzuri, gari litapingirika, mpaka hata umeona picha ya gari kupingirika. Sasa ujue si wewe ndio utaamua kama utaenda ama utae.
Eh, sitaenda.
So ukipuuza kile umeona, utasema kutane mbele.
Kama ni
Maana Paul alipoona, licha kuwa ona, Paulo aliona. Unajua Paulo, kuona kwa Paulo si Roho Mtakatifu alimuonyesha Paulo. Kuna kitu ambacho kinafundishwa kwamba mafuta yale mlioyapokea yanawafundisha kweli yote. Mafuta yale manake ni ushahidi. Wakati mtu anaamini, Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, anakuja na hiki kitu kinaitwa ushahidi wa ndani. Sasa ushahidi wa ndani unakuwa very very active hata kuliko Roho Mtakatifu ndani yako. Maana ushahidi wa ndani unafanya kazi. Roho Mtakatifu anaweza tumia ushahidi wa ndani kusema na wewe, ama roho yako inaweza ikapokea kitu, inaweza ikapokea ujumbe kutokana kwa ushahidi wa ndani. Sasa Paul roho yake ni hai, ikapokea ushahidi wa ndani kwamba safari haina. Maana Paulo alisema ninaona, hakusema Mungu amenionyesha ama roho amenionyesha. Alisema ninaona. Kuna tofauti ya kuona na kuna tofauti ya kusema Bwana amesema. Tuko pamoja? Watu wengi wanaona, hata manabii wengi huwa wanaona, lakini shida wanatumia kwamba Bwana ndiye amesema, which is wrong. Shida ni kwamba hawajafundishwa kujua kuna tofauti ya wewe kuona, roho yako kuona, na kuna tofauti ya Mungu kukuonyesha ama Mungu kusema na wewe. Unasikia mtu anasema roho anasema hivi, lakini ukifuatilia si roho amesema, yeye ndiye kaona. So Paulo alikuwa specific, alisema ninaona. So aliposema ninaona kutakuwa na shida kwenye safari, akawaelezea nahodha na watu wote. Alipowaelezea, Paul hakuwa na uamuzi wote kwa sababu tayari alikuwa ni mfungwa. So Paul alitegemea watu hao waitike katika ushuhuda wa ndani ambao Paulo ameupata. Waseme kwa sababu ya hiyo safari tutaahirisha. Lakini ukisoma hapo maandiko yanasema kulikuwa na upepo mwingi. So hao walipoona upepo umetulia, wakasema mbele kuko sawa, tunaweza anza safari. So wamesahau ushahidi wa ndani, hauendi na upepo kuona upepo. Unaweza ona upepo lakini safari ikawa nzuri. Tuko pamoja? So hao walisema mbele kuko sawa kwa sababu mawimbi yalikuwa mengi, ingepika mashua na nini, lakini kumetulia, tunaweza tukaenda, maanake kuko sawa. Lakini walipoenda, Paul hakuacha kuomba. Paul aliendelea kuomba. He was praying katika roho. Alipokuwa anaomba, mashua kweli ilikuja ikapata ajali. Lakini malaika alitokea pembeni mwa Paulo na akamwambia Paulo kwamba Kuna vile alimwambia hakuna mtu atapoteza maisha hapa nini na nini, hawa watu wote nimekupatia. Na Mungu Paulo anaambiwa kwamba Mungu anataka kwenye anaenda, maana anapelekwa kwa wakubwa, ni mfungwa, aenda apeleke injili, awaambie kwa habari za injili, habari za Kristo. Sasa tunaona kwamba Paulo alipokuwa anaomba, maana ndio amejua ni kubaya, hana otherwise, hana uamuzi, hana tunasema hana mamlaka kuzuia safari. Yeye amefungwa, lakini ameona, amewaambia. Kuna watu watakwambia huko kwa mashua, ndugu yangu, wewe ukituambia tusiende kwa safari, hivi vitu vitaenda na nani? Hivi vitu visitaharibika, kuna samaki hapa zitaoza, zitanuka nini? So lazima watu watakataa. So hao kweli walifuata mioyo yao, twende. Kweli kikaumana mbele. Lakini Paulo alipokuwa anaendelea kuomba, Roho Mtakatifu akaingilia kati, akamwambia hakuna hata mtu mmoja atapoteza nini? Maisha yake. Lakini Paulo alipoona, aliona ajali ambayo itapelekea maisha ya watu kufanyaje? Kupotea. Lakini Roho alipozungumza naye kama Roho alipotumia alipokuja, yani malaika anaposema na yeye anamwambia hata mtu mmoja hatapoteza maisha. So Paulo anasimama in courage, anamwambia kwamba msiogope. Unaona? Msiogope. Hata mtu mmoja hatapoteza maisha hapa. Haleluya.
Amen.
So wewe unapaki, maana unaweza kuwa uko kwenye kifungo, utafanyaje? Na huna otherwise, hauna namna. You can pray. Haleluya. Unaweza ukaomba mabaya yasitokee. So unaona shehena zilipotea, mashua iliharibika, lakini maisha ya watu ilifanya nini? Iliokolewa. So nikajifunza kitu moja kwamba Mungu ana value maisha ya watu kuliko mali za watu, kuliko makari unayoona haya. Gari linaweza likaanguka likapondeka, lakini Mungu aka make sure watu wametoka wakiwa hai. Haleluya. So hiyo unafaa ukae nalo. Mungu ana value sana maisha ya wanadamu kuliko maisha. Hivi vitu unaweza ukapata siku nyingine. Kwa pamoja. Si ni kama wakati nyumba watu waliambiwa nyumba itaanguka Thika Road. Wanaambiwa leo wahame. Bahati tu nzuri kuna watu kufikia kesho, yaani watu walianza kuhama saa hiyo. Maana kuamkia wameambiwa leo, kuamkia kesho ile nyumba inafanyaje?
Ina
So kama kulikuwa na mwingine angesema hapana, vile mimi ninajua hapa nitaomba nyumba isianguke.
ah,
Aha. Kinashukuru Bwana. Kuna mtu hata mmoja alikufa hapo. Na ilikuwa korofa. Ama ilikuwa korofa.
Iko ghorofa.
So kama tumejengwa kwa msingi wa manabii na mitume, manake usikama kuna kusema kwamba mimi nina ufunuo wangu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Ufunuo wako lazima uambatane na ufunuo wa mitume. Kuja na kutuambia wewe una unique message, ufunuo wako mwenyewe lazima tutaupima kwenye maandiko. Wagalatia 1:1 nasemaje? Wagalatia 1:1.
Anasema hivi
Anasema Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Kristo, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu. Endelea mstari wa 2.
Paulo mtume, haleluya. So nasikia anasema ukimsikiza Paulo, manake Paul ametumwa na nani?
na Yesu Kristo
Ametumwa na Yesu Kristo. So manake hatuwezi tukafundisha nje na kile Paulo alifanya nini?
alifundisha.
Alifundisha. So lazima haki mbili zote katika kitabu cha Ayubu uweze kuzijua. Unahitaji kujua haki mbili katika kitabu cha Ayubu, haki ya Mungu na haki ambayo si ya Mungu, haki ya wanadamu, haki ya matendo. Lazima ujue pia kwenye kitabu cha Ayubu, lazima ujue the true nature of God. Kwenye kitabu cha Ayubu lazima ujue the true nature, asili kamili ya Mungu. Unaposoma kitabu cha Ayubu, kama hujui asili ya Mungu, utafikiria ni Mungu aliyeleta mapiko kwa Ayubu ama aliruhusu. Na lazima ujue tabia halisi ama kamili ya Mungu. Lazima ujue.
Na tabia halisi ama ufunuo wa Mungu unapatikana katika Kristo. Katika Kristo. Tabia halisi ya Mungu inapatikana katika Kristo. Unaweza ukaandika John chapter 1 verse 18. John chapter 1 verse 18. John chapter 1 verse 18. Nitasoma tu kwa haraka. Anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. So anaposema hakuna mtu yeyote hapa, anazungumzia malaika, mtu mume, mtu mke, hakuna hata mmoja waliyemuona Mungu wakati wote kabla Yesu hajakuja. Haleluya. Ama mpaka kipindi chake. So hata Musa hakuwahi muona nani? Mungu. Haleluya.
Amen.
Watu wanasema Musa alimuona Mungu nyuma. Wewe soma Biblia, acha mambo yako. Jifunze tu pole pole. Kuna watu wako funny. Sasa nikikuona nyuma, si ni sawa na kukuona? Hebu nikuulize, kuna watu wako hapa tu. Huyu Collins, huyu ukimuona nyuma hutajua ni Collins.
Utajua.
Hata akivaa nguo nyingine nikimuona nyuma nitasema hata kutembea. Nimeona hata kichwa vile anakuanga hapa nyuma. Sasa huyu Robert nikimuona nyuma nianze kusema si kumuona nyuma na huyu ni Robert huyu. Sasa kama Musa alimuona Mungu nyuma, tunasema alimuona Mungu. Yeah. Lakini si tulijifunza nyuma pale ilikuwa inaonyesha nini? Utaniona nyuma. Manake alikuwa anazungumzia mambo yajayo mbele. Si kwa habari ya huku nyuma, huku nyuma, nyuma huku. Sasa tunasema Mungu hata mimi nifundisha miaka kitambo kwamba Musa alimuona nyuma Mungu huku nyuma huku. Ndio sababu hapo tafsiri za asili zinatakana kuangaliwa. Maana ukiangalia nyuma unaweza fikiria anasema huku. Neno nyuma kwa Biblia linaonyesha, linaleta mara mbili. Ni nyuma huku kwa kawaida, na pia linaweza kuwa linazungumzia kitu kitakachokuja baadaye. Kwa pamoja, kitu kitakachotokea. So Musa aliambiwa utaniona, maanake utaniona kwenye hati yangu. Utaona kile nitakachokifanya baadaye. Si leo, si sasa. Unioni sasa. Ndio nitakuja, nitakuweko, ndaonekana, lakini si kwa leo, si kwa sasa. Haleluya. Musa anasema unionyeshe utukufu wako. John chapter 14 verse 6 naye anasemaje? John chapter 14 verse 6, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ukiendelea anasema ukiniona umeona nani? Baba. Anasema yeye na Baba ni mmoja. So tunaweza tukasema kwamba God is very humble. God is very humble, na ndio sababu alitembea hapa duniani. Mungu ni mnyenyekevu sana. Ndio sababu alitembea duniani. Mungu ni mnyenyekevu. Kwa hiyo ukianza kuambiwa Mungu ati Mungu ana kichwa kiburi, Mungu hawezi tolerate, hawezi kaa na wanadamu, mwambie wewe, mimi najua Mungu aliye mnyenyekevu mpaka viwango vya yeye kukaa na wanadamu na kula na kuishi na wao. So tangu mwanzo Mungu amejaa neema na kweli na rehema zake. Tangu mwanzo Mungu amejaa neema na kweli. Ni Mungu wa rehema. Tangu mwanzo. Ninaposema tangu mwanzo, maana yake si Mungu aliyesababisha Ayubu apitie mateso aliyoyapitia. Si Mungu. Mungu ni wa huruma. Mungu ni wa huruma. So kabla ya Yesu hatukuwa na ufahamu halisi wa Mungu. Kabla Yesu hajakuja hatukuwa na ufahamu halisi wa Mungu. Kitabu cha Ayubu kimejaa kitu ambacho kinaitwa hukumu. Lazima ujue hilo. Ni maana nini maana ya hukumu na kadhalika. Ni vitu ambavyo unahitaji kujua wakati unaenda kwenye kitabu cha Ayubu. Utaona hukumu zimejaa. Lazima ujue nini maana ya hiyo. Ili shetani ajulikane, lazima Mungu ajulikane kwanza. Ili shetani ajulikane, lazima Mungu ajulikane kwanza. Na so wewe ukienda kwa kitabu cha Ayubu, tulisema kitabu cha Ayubu kina neno shetani kuliko vitabu vingine vyote vya Biblia. So ukienda kwa kitabu cha Ayubu utaona shetani, shetani imejaa kuliko vitabu vingine vya Biblia. So Lazima umjue Mungu ili shetani ajulikane. Lazima ili shetani ajulikane, lazima Mungu ajulikane kwanza. So mtu yeyote asiyemjua Mungu hawezi mjua shetani. Haleluya. Mtu yeyote asiyemjua Mungu pia hawezi mjua nani? Shetani. So watu wa Agano la Kale tunaona kwamba walikuwa na shida ya kumjua Mungu, na ndio sababu hata shetani hawakumjua. Hawakumjua. Ndio mtu anatuambia Mungu na shetani wanakaanga pamoja. Mpaka leo pia mtu anakuambia bwana, Mungu na shetani ni marafiki, hawajawahi achana. Hawa jamaa wanakula pamoja. Alafu wanakufananishia kwa ajili ya hawa wanasiasa. Sema hawa wanasiasa aje, mnaona mwanasiasa fulani na fulani wanaongea tu matusi, lakini wanaenda wanakaa meza moja. So Mungu huku anaongea hivi kwa shetani, shetani anaongea hivi kwa Mungu, lakini wakienda kwenye chemba wanakaa mahali pamoja tu, wanaongea, wanakaa. Usifananishe Mungu na wanasiasa. Haleluya. Mungu ni tofauti. Mungu kisa na nuru haviwezi fanya nini? Haviwezi vikakaa pamoja, na hivyo ndivyo tunajua kupitia maandiko. So njia ya kumjua shetani ni njia ya kumjua Mungu. Yaani kumjua shetani kwanza lazima umjue Mungu, lazima umjue Mungu. Mtu anayeteseka sana anajua majini, anajua mapepo, anajua aina ya magonjwa na kadhalika, lakini ajui Mungu. Yaani watu wengi wanaoteseka sana kwenye maisha utamkuta anajua majini, anajua mapepo mpaka na majina yao, anajua aina ya magonjwa, lakini likija kwa Mungu hajui Mungu. Haleluya. Hata ukiona mtu anakuambia anateseka hivi na hivi, ukimfuatilia utakuta hamjui Mungu. Wewe sikuwa unamjua Mungu alafu unaishi kwa mateso. Unajua baba unaishije kwa mateso. Haleluya. Sema andiko kuna maonesi ya ibilisi. Wakati mwingine ukiwa umjui Mungu, magonjwa ikija unasema Mungu ananifundisha. Na mimi nasema hivi, ile siku nitakuta mtu aniambie Mungu ndiye anamfundisha na alikuwa anasikia maumivu, radhi kabisa, nitakuombea maumivu ya siti. Nitakwambia Baba, nakushukuru sana kwa uaminifu wako. Asante maana unajua kufundisha kweli. Wenye viburi unawashusha. Oh. Unainua unyenyekevu. Huyu ndugu ameniambia kwamba Bwana unamfundisha katika hii hali. Hakika Mungu wangu nakushukuru kwa huo upendo. Ni ombi langu kwamba kwa sababu ya majungu haya, ni kweli kabisa naona amejishusha. Sasa ninaomba uongeze kia ya mwisho, maumivu ya siti ili ya baki si kitu. Ukiniangalia kwa kuna Yesu tunaomba. So umeniambia Mungu anakusaidia.
So kama anafundishwa anafaa aumizwe zaidi ndio afikie afundishike vizuri,
Yeah. Yeah. Afundishike vizuri penye pamepakia.
ahitimu yani.
Aki, wakati mwingine kama we ni mgonjwa umelemewa sana, watu wakuja kuambia unafundishwa, wakemee sana. Haleluya. Wakemee, waambie mimi sifundishwi na Mungu bana. Nyinyi, mimi naona nyinyi mmejifanya wale wasee wa kina Ayubu, hawakuwa na jambo la kumsaidia Ayubu. By the way, wakati unaumia na watu wakuja kuambia mambo yasiyo in line ya Biblia, hata unaweza kuambia ukweli, si ndio? Kuambia ukweli kwamba mimi naona msitoke hapa bure. Maana mtaendelea hivi, mkiendelea na hii tabia mtakuwa mnaumiza watu wengi. Mimi naona tu hamuna kweli ya neno la Mungu ndani yenu. Ningewasihi sana mtafute namna ya kukaa mfundishwe vizuri, kwa sababu mimi watu konjeka, lakini haina maana Mungu amehusika kwenye magonjwa yale. Mungu unayemjua ni tofauti. Nyinyi mnamfundisha Mungu yupi? Shetani kazi yake anataka watu wakae hivi na hivi. Sasa mnahubiri shetani na huku mnasema mmeniletea Mungu. Lakini mimi naona shetani. Jamaa watatoka hapo aseme huyu hata huyu kumbe mtu ni kiburi kumbe sana huyu. Hata hataishi. Huyu atakufa tu kesho. Na kesho wataona unahubiri injili. Haleluya. Wewe sikufa. So ukijua noti ya pesa iliyo sawa, ni rahisi kujua noti fake. Kama sio hivyo. Unajua watu wengi pesa hatujawahi jua pesa nzuri. Wewe wakati unapewa pesa unawekanga wapi? Mfukoni. So pesa yote unawekanga mfukoni. Acha tuseme sana ukweli. Wewe umeshawahi fundishwa tu vizuri Hii note chenye kinaonyesha kwamba ni origi ni hivi. Umeshaifundishwa? Wengi baadhi wamefundishwa, lakini baadhi sana sana walifundishwa kale kamstari, wanaangalia kamstari na simba, lakini mambo mengine hawajafundishwa. Na sasa hivi naona wenye wana forge, wanajaribu kuforge mpaka wanaweka kamstari na simba. Sasa so ukifundishwa ukajua note mzuri, note fake ikija ni rahisi kutambua hii naye ni. So unafaa ufundishwe mpaka unajua kuna mtu mwingine hata angaliangi simba, angaliangi mstari. Lakini akishika hiyo pesa hivi, naona tu anaikunja kunja hivi anaitupa hapo, kwambia iko sawa, naweka mfukoni. Kama ni mbaya atakuwa hii si nzuri. So unafaa ufundishwe, mtu afundishwe vyema. Haleluya. Yaani namaanisha kama umefundishwa Mungu haujatosheka, unafaa ufundishwe karakta yote kuhusu Mungu, ili kwamba hata wakati umepatikana kwa changamoto, mtu ache kukushawishi akwambia kuna namna naona Mungu amekuacha, akupembeleze, akutrick. Simama tu na msimamo kwamba Mungu ninayemjua hawezi. Tumeungana tu pamoja. Kama ninateseka na tunateseka tu akiwa humu ndani. Zaidi yote naweza kuambia nateseka, tunateseka pamoja na Kristo. Haleluya. Unajua Paulo ndio afike mahali anasema si mimi ninaishi pale, ni Kristo anayeishi ndani yangu. Alikuwa amefikia wapi? Alikuwa ametambua Kristo from one mpaka Z. Haleluya. So haungekuwa na namna yote ungemshawishi Paulo. Hata mitume waliyemtangulia Paulo wangepotoka wakuje na fundisho waseme, kuna mambo Kristo alituambia ambayo tukuwa tumeachilia kwa watu, sasa saa hii ndio tumeona wakati wako umefika tuachilie. Paulo angewaambia no. Kama leo usipomjua Kristo vizuri, kuna watu wanakuja na vitabu vya kina Nikodemo, watu wanakuja na vitabu vya kina Enoch, watu wanakuja na vitabu hivi vyote, wanakusomea kina Makabayo, Makabise, kuna Tobiti na hiyo vitabu vyote unavisoma mpaka unaona ni kama unachanganyikiwa, unafanya kichwa hivi unasema ai, kumbe sijui Biblia. Kumbe shida vitabu hivi mitume hawakuvinukuu, mitume hawakuvifundisha, Kristo hajafundisha. Kristo amefundisha kutoka Musa, hakufundisha kutoka Enoko, alisema kutoka Musa. Wewe umeanza kuvijaza hapa, vinakuconfuse. Unaenda hapo unaanza kusema huyu Mungu ni kweli, inabidi tumwangaliange vizuri. Wakati mwingine kweli Mungu ukimkosea, Mungu anaweza akapita naye. Nani anaweza kubali tu kukosea alafu anakuachilia tu hivyo? Hapana. Wewe mjue Mungu kabisa. Haleluya. Mjua Mungu kabisa. For example, kwa noti ya pesa, Mungu ni pande moja. Najua tuliambiwa miaka kitambo kwamba injili inafaa ihubiriwe ati shilingi na saiti ngapi?
Mbili.
Shilingi na saiti ngapi? Ha? Sawa. So tuliambiwa injili unafaa uhubiri pande moja. Yaani tunaambiwa watu wanahubiri tu pande moja ya injili, lakini hawahubiri pande nyingine. Wanahubiri tu mazuri, lakini hawahubiri mabaya ambayo inatokana na Mungu. Ukishaanza kupotoka hivyo,